Tunazungumzia khutba yetu hii ya leo. Ni khutba ndefu, lakini sisi tutazungumza ma tayassa. Hii khutba pengine tunaweza kuchukua mwaka mzima kuyazungumzia mambo 10 haya, lakini ni al-adat al-ashara, mambo 10, tabia 10, allati tusna'u insana, zinamtengeneza mwanadamu. Yule mwanadamu ambaye muathir fi hayati, yule mwanadamu ana athari katika maisha yake, kisha wa mujtamaihi, na athari iwe kwa jamii yake. Ndio mimi natoa swali kabla hatujaenda mbele, wewe kama Muislamu wa masjid hii hapa Ukunda, una athari gani ya nafsi yako na athari ya jamii yako? Kwa hivyo al-insan al-mu'athir la yusna'u sudfa, yule mwanadamu ambaye ana athari hawezi akatengenezwa tu hivi hivi. Hawezi sisi tukalala tukiamka kwa mtu amekuwa na maadili na misingi, bal huwa thamaratu mumarasatu al-adat, bali yeye ni matunda ya mazoea ya tabia allati tushakkilu shakhsiyatihi, tabia ambazo zamjenga katika character, katika cognitive behavior, tabia yake, katika maadili yake, katika mienendo yake, watuwajihu hayatihi, na ile hali yake yule mwanadamu yukabiliana na maisha yake nahwa alkhair walfaida, upande wa kuwa na kheri na vile vile na faida. Sasa swali, wewe kama mwanadamu una faida gani katika huu ulimwengu? Ndio ile aya tumetangulia kuisema au kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituelezea maumbile yetu sisi kama wanadamu, wallahu khalaqakum min turab. Wewe mwanadamu unavyojidai, unavyokuwa una bastatan fil jism, una nguvu, wengine una miraba minne, ukitembea unatembea kwa mwendo wa maringo katika huu ulimwengu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ulionayo anakuambia khalaqakum min turab, vile utakavyokuwa, utakuwa ni bilionea, utakuwa ni mwanariadha, utakuwa mwanasiasa, utakuwa ni governor, member of parliament, ni president. Lakini Mwenyezi Mungu asema khalaqakum min turab, hali utakayokuwa, sisi tumekuumbeni nyinyi kutokamana na mchanga, udongo, turab. Wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfatin. Maumbile ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kutokamana na udongo, kisha maumbile ya pili yalipokuja ni min nutfa, na nutfa, tone la manii linatokamana na watu mume na mke kuwa pamoja. Thumma ja'alakum azwaja, kisha nyinyi akawafanya ni jawz. Yani jawz ni watu ambao kukiwa na kuumeni lazima kuwe na kukeni, positive and negative. Tuelewana? Na ndio ja'alakum azwajan litaskunu ilayha. Hii ni majali nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanya sisi kuwa mume na mke na watu waoane, na hivyo katika misingi. Lakini ulimwengu unabadilika. Leo hii unasema mume anaweza kuoa mume mwenzake. Wengine wakianalyze wanasema vipi mtu ana kidevu, ana kifua, anapambana na mwanamume mwenzake ambaye ana mambo kama yale? Kuna mambo gani ambayo yatawaweka muwe karibu? Ni vitu vya maajabu katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba sisi. Khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwaja. Ndio akasema wama tahmilu min untha, hakitobebwa kile Kike hakitobeba, yaani mwanamke hatobeba katika kitu atakachokibeba katika tumbo lake. Ma tahmilu min untha wala tadau illa biilmi, na wala yule mwanamke hatakitoa kile kilicho ndani ya tumbo lile isipokuwa biilmihi. Ni kwamba kabla watu hawajaoana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ilmu alkitab wa indahu ilmu alkitab. Hii ni tauhid ya kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya maamrisho ametufundisha vipi. Wama tahmilu min untha wala tadau illa biilmi wala yu'ammaru min mu'ammar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatupi umri, wala yunqasu min umrihi. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapunguzi umri wako. Na wengi katika sisi miaka 40, 50, 60, 70 umri wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshapunguza. Kule tulipotoka ni mbali, tulipo ni karibu. Hawa watoto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuammaruhum, anawapa umri, lakini sisi umri wetu Allah ashaupunguza. Illa fi kitabin, isipokuwa maneno haya fi lawhil mahfuz, yameshaandikwa kitabu, yamewekwa na ilmu hii iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna dhalika fi kitabi, hakika mambo haya yote yako katika kitabu yameandikwa. Kwa hivyo mwanadamu Muislamu, hali ulionayo bimaana fi kitabi maktub inda Allah azza wa jalla, inna dhalika ala Allah yasirun, hakika haya yote yanaendelea katika ulimwengu, mambo tuliyonayo, ahwali zote tulizonazo, basi haya mambo yanafanyika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mambo mepesi. Kwa hiyo mwanadamu katika mambo ambayo yampasa ayafahamu ni kwamba kuna mambo 10 ambayo tutayataja moja moja, mambo ambayo jauharia, ni mambo ya thamani. Idha istamara al-insan, pindi mwanadamu akiendelea fi mumarasatiha au fi mumarasatiha, katika kuyafanya mambo haya, asbaha qadiran ala at-ta'thir fi nafsihi wa mujtamaihi, basi mwanadamu atakuwa na athari kubwa katika nafsi yake na katika jamii yake. Elewana ndugu zangu. Na jambo la kwanza ambalo Muislamu yatakikana alifanye, jambo la kwanza alwuduh fil hadaf. Ni lazima mwanadamu au Muislamu awe na malengo ambayo yako wazi. Je, wewe kama Muislamu umekuja msikitini leo hii, unayo malengo ambayo yako wazi? Ibda kila yawmin wa anta ta'rifu ma turidu an tuhaqiqahu. Leo ukiwa ni mwaka mpya kulingana na miaka ya kiulimwengu, sababu miaka yote tunaitumia katika misingi ya kisheria ni miaka na miezi ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna iddata shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum. Ndani ya miezi 12 kuna miezi minne ni miezi mitukufu ikiwemo Rajab. Wewe kama Muislamu unafahamu tuko katika mwezi gani katika miezi ya Kiislamu? Kwa sababu baada ya Rajab ni Shaaban, kisha nini? Ramadhan. Kwa sababu Ramadhan tumeweka tasawur ni mwezi wa kula, watu warahamu sana, wengine saa hizi walima ili wapate mihogo, kunde na ile tuzekia Ramadhan. Yaani tumeiweka ile Ramadhan takhsis bil makulat, kwa ajili ya vyakula vya physical, lakini si katika mambo ambayo tunaweka katika kujiandaa katika mambo ya kujenga roho na vile vile kukuza mambo ambayo ya kinafsi. Kwa hiyo haya katika tukiangalia as-salafu salih, miezi mitatu kabla ya Ramadhan wanaanza kujiandaa. Leo hii wengi katika sisi hatujui tuko katika mwezi gani. Kwa hiyo katika mambo ambayo muhimu, uanze siku yako ya leo ujiandae, kuna jambo gani unataka kulifanya, kuna kitu gani unachofanya, kuna malengo gani leo siku hii ya leo unataka kuyafanya. Je, Ndugu zangu Waislamu walioko hapa leo, tumenukuu wataka kitu gani na gani katika vile vitu ambavyo wamefanya siku hii ya leo. Unavyo? Mashaallah, ulimwengu umebadilika, si lazima uandike kwa kitabu. Katika simu ukiangalia utapata una kalenda ya mwaka mzima. Unaweza kuandika pale tena, imekuwekea mwanzo wa saa 2 unataka kufanya kitu gani? Unaweza kuangalia ukafanya kesho, nataka niswali salatu alfajiri na jamaa, nataka nisome Qur'an safha moja, nataka nitoe sadaka hata ya shilingi 10, nataka nifanye kheri hii, nataka nifanye ziara hii, nataka hivi. Ni vitu ambavyo Muislamu siku ikianza lazima aya ameandaa tu, kisha la tatruk hayataka litayya, usiache siku hivi hivi. Am hasibtum annama khalaqnakum abatha, nyinyi mwadhani hivi mulivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuumbeni hivi hivi. Leo mwanzo ukatoka watu wasimama pale barabarani, waje kuswali, waje hivi, aenda katika ulimwengu huu wajui mambo kunaendelea nini, kuna mambo gani unajipangia katika hayati, kuna vitu gani ambavyo unavifanya vya kujijenga moyo wako, kujenga mwili wako, kuangalia jamii kuna kitu gani kinachofanyika. Leo hii tunazungumza hapa, nafikiri nilizungumza mwaka jana mwisho, nikawaambia msikiti uwe na kamati, na hii ndio mifumo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama kwenda Madina, baada ya masjida, jambo la kwanza alijenga msikiti. Kwa nini hakujenga nyumba yake? Na Muislamu gani katika sisi analia kabla hajajenga nyumba yake ajenge msikiti? Yupo huyo katika ulimwengu wetu? Jambo kubwa, ajenge nyumba ya fakhri, afanye harusi, aingizwe na kwenye harusi na ngoma, afanyiwe harusi, harusi yafanywe ukunda, ulimwengu mzima uiona kwa YouTube. Kisha akimaliza harusi tu anasema bana, mimi nafanywa hasad. Yusuf alayhi salam, subhanallah, alipoota ndoto babake, kwa sababu ni miongoni mwa mitume, Yaqub akamwambia la taqsus ruyaka ala ikhwatika, hii ndoto usiwaambie ndugu zako, fayakidu laka kaida, watakufanyia ukaidi, watakufanyia vitimbi ndugu zako. Hii ni nyumba ya nubuwa, si nyumba zetu za makawaoni na nyumba zetu za kiti. La, hii ni nyumba ya mitume. Je, nyumba zetu sisi kutakuwa na mangapi? Kwa nini tunatoka katika mifumo ambayo inatuongoza na kutusafisha na kutuelekeza? Na tusema hivi, wiki ijayo kutakuwa na harusi na tunao humo ndani. Utasema maneno gani anatuambia? Madhara, jamii imekuwa na ubinafsi, familia zimekuwa na ubinafsi mkubwa. Kuna mifumo ya kafara ambayo mpaka serikali imeleta akti ya kafara, wa kafara wa Zakaria, wanaita alternative care, ambayo iko katika constitution yetu. Tunajua Uislamu, wengi katika sisi hapa miaka 50 kwenda juu, ukiwafuatilia wamelelewa katika kafara, kwa sababu kafara ni mtoto wa ndugu, mtoto wa familia, mtoto wa shangazi kulelewa katika nyumba moja. Leo jambo hili limetoka, manyumba ya mayatima yamejaa kiasi gani? Kumefanyiwa utafiti ikaonekana nyumba za mayatima zinamnyima mtoto ubaba na mama. Leo hii wangapi wamewadhulumu watoto ndugu zao hapa? Wangapi wamewekewa majukumu ya mirathi kusimamia wakawadhulumu watoto? Sasa mambo kama haya ni mambo madogo, lakini yanaleta athari mbaya katika jamii. Kwa hiyo alwuduhu fil hadaf, kuwa na uwazi wa malengo ya kitu muhimu, bali ij'al alkhutuwatik maqsadan muhaddadan, fanya yale mambo ambayo umeyapanga Ni makusudio maalum. Ndugu zangu Waislamu, hii ni management, nidhamu ya management. Uislamu ndio unatufundisha katika mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho. Hii ndio mifumo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha. Suratu Yusuf tukiisoma mwanzo mwanzo mpaka mwisho inatufundisha nidhamu al-iqtisad, mfumo wa uchumi katika Uislamu. Inatufundisha namna ya usimamizi wa dola, inatufundisha namna ya wakati wa crisis kuleta solutions. Huu ndio Uislamu ambao umetufundisha, na haya ndio mambo ambayo Uislamu umetufundisha ndani ya Qur'an. Ndani ya surati Yusuf Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundisha kuhusu makhatir, mambo ya risk, nidham al-makhatir, risk management. Hivi vitu tukivisikia tunakuta ni vya kizungu, na Uislamu umefundisha na umo ndani, imo ndani ya Qur'an na mambo mengine mengi ambayo tunayo. Lakini je, tunarudi katika mafunzo ya Qur'an? Tunarudi kuisoma Qur'an? Hapo ndio matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikiza mema na kuyafuata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu ma ittakhadha sahibatan wala walada. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, mfumo wa Kiislamu na manhaji ya Kiislamu, methodology ya Kiislamu, concept ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumilizia bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kana khuluquhu alquran, akhlaq, mienendo, mifumo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'an, na ndio maana alipoamrishwa kuhama, kugura kuelekea Madina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya Madina ndio maba'ul ilm, alifanya Madina ndio taasisi ad-dawla al-islamia, ndio mwanzo wa taasisi dola ya Kiislamu. Na ndio maana Madina mpaka leo hii imekuwa katika sehemu kubwa katika Uislamu, na ndio maana hizi athar, fanzur ila athari rahmatillah, angalia katika athari za rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizoko katika miji hii. Waman dakhalahu kana amina, yoyote atakayeingia katika mji wa Makka anakuwa na amani. Je, sisi katika Bani Adam Waislamu tunataka amani kweli? Tunataka kuifuata hii manhaji nubuwa, mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana anasema Mtume jambo la kwanza alilofanya Makka au Madina alipokuja kutoka Makka, bana masjida, ikawa ni asasi ya kwamba msikiti ni taasisi kubwa katika taasisi za jamii. Na ndio mara kwa mara tunawaambia kwamba msikiti yatakikana urudi katika hali iliyokuwa kama ilivyokuwa katika maisha ya Madania. Ndio tunazungumza suala kama hili, tuangalie jinsi gani tutafanya revival, tutafanya kurudisha sunna ya Madinatul Munawwara. Baada ya Islam, Uislamu baada ya gharib, Uislamu umeanza ukiwa ni mgeni na umefika katika wakati Uislamu ni mgeni. Jambo la kufanya ni kurejesha katika hali iliyokuwa, kwa sababu umekuwa Uislamu mgeni. Turudini katika Fikra ya madania, ndio maana tumeanzisha harakati za misikiti na sehemu zote, tuje na mfumo wa madani kuizungumzia Madina, kaifa tatawarat, ile Madina ilipofika wakati huu, vipi ilianza na ikafika mpaka pale. Kuna haja turejelee sira nabawiya ili tuweze kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba katika mifumo yote mutakamila, na ndio maana hakuna tofauti na mambo tunayoishi katika ulimwengu. Uislamu unafundisha wewe uwe Muislamu, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, usome kila utakachokisoma katika ulimwengu huu, lakini kwa jina la Mola wako utakalolifanya katika uongozi. Kuna watu wengine wanadhani wakiwa viongozi wa nchi hawahusiani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini unakuwa masuul. Viongozi wetu wako katika yani pwani nzima ni masuluna inda Allah azza wa jalla. Imam masul wa anta masul, na wewe kuwa utaulizwa, si kwamba wewe ni maamumu wasema mimi alhamdulillah, maimamu peke yake wataulizwa, la, wewe pia utakuwa masul. Kwa hiyo hali ulionayo, kwa nguvu ulionayo, kwa masomo ulionayo, kwa fikra ulionayo. Kuna watu humo wamekuwa na fikra na nafasi kubwa ya kuleta katika jamii, lakini wamekuwa na nafsi yao mpaka yani watu wanadhani, mfano kwa mvuvi, tunao watu wavuvi wanadhani kwamba uvuvi hutoulizwa. Train watu wengine, fundisheni watu wengine uvuvi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema antum a'lamu bi umuri dunyakum, mambo ya dunia yenu nyinyi mwayafahamu zaidi. Mambo katika mambo ambayo unayafahamu wewe kama Muislamu, kuwa na fikra ya atakamul al-ma'rifa, fikra ya yarithuni wa yarithu ala Yaqub, fikra ya nani atakayechukua irithi kutoka kwangu mimi, kwa sababu nafasi niliyonayo mimi na fikra niliyonayo ndio nawaambia, kwa sababu Allahumma fashhad qad balaght, Mwenyezi Mungu shuhudia kwamba haya maneno nawaambia yaqina, na tunahitaji tubadilike. Na kumbuka kumekuwa na revivals na mambo ya harakati ku revive hii jamii yetu, na kuna watu walijitahidi katika hali yao wakafanya mabadiliko makubwa, na Waislamu walitoka wakawapa majina wengine, wakawaambia hawa ni masahir, ama wengine wakawaambia innaka la majnun. Pia ndani ya Qur'an kuna watu wengine waliwaambia mitume innaka la majnun, wengine wakawaambia watu mitume la in lam tantahi la arjumannaka, ikiwa hutokoma basi nitakupora mawe. Yapo ama hayapo? Watu wengi ambao walitoka katika kuleta mifumo ya kijamii, wengine waliishiwa kutiwa ndani kwa sababu Waislamu walishindwa kuelewa. Kwa hiyo Waislamu tuwe na mifumo kama ilivyokuja katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia, kuna al-istimraria fi taallum, kuendelea katika kusoma. Mwezi wa saba nilipozuru China, mimi nazungumzia mambo si kwa khayali, nazungumzia mambo kwa ninayoyaona. Tulikwenda kusoma. Najua watu watajiuliza, yule daktari kwa nini ndio akasome? Nasema mambo gani haya? Lakini al-ilmu bit-ta'allum, ilmu ni mtu kusoma, na al-ilmu min al-mahdi ila al-lahdi, mtoto anapozaliwa mpaka anapokufa anatafuta ilmu. Hali ulionayo ikipita siku hutafuta ilmu, basi kuna matatizo. Leo hii simu ulizonazo kuna masomo online, somo lolote ulitakalo utaipata online ulisome, mpaka medicine sasa unaweza kusoma online. Kuna vitu tutasoma katika hii, tusipoteze wakati katika TikTok. TikTok wakati unaenda, tuchukue hizi simu, somo lolote. Leo hii Makka watu wanasomeshwa ulimwengu mzima, unaweza ukaingia pale dirasat ukasoma Qur'ani virtual wewe ulimwengu, utapata mbele ya Mwenyezi Mungu umwambie mimi sikupata mtu wa kusomesha. Waona haya, ukuja kwa shekhe hapa utakuwa mtu mzima huyo, sio ingia online. Masomo ya online ni mengi sana.
Simu yako usiipoteze katika kufanya mambo ambayo hayafai. Kwa hiyo nilipoenda China, ulimwengu mzima wa China umeingia digital. Yaani nimeona maajabu ambayo kama kwetu huku ungesema hawa ni wachawi. Kampuni nzima watu wanaofanya kazi hapo ni ma robot. Sijui tuelewana. Sasa wale marobot wametengenezwa na nani? Na sisi. Leo itakuwaje wewe Muislamu unapoteza umri wako wangojea uandikwe kazi? Kwa nini hatui creative? Tubuni ibtikari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribat, istidad. Ile hadithi utlub al-ilma walau bis-sin ni dhaifu, lakini kuna ilmu kweli. Ile ilmu wao wenyewe wanasema kule the future ya digital nimeona mambo Amerika na ughaibuni hakuna. Sasa ikiwa wewe ingizwa kwenye train haina driver haina nini, na utaambiwa kila kitu fanya hichi fanya hiki. Kiingia chooni utatafuta mahali pa maji, kumbe kuna mabuttons. Si utaisha pale ujaribie ikiwa hukusoma. Sasa vitu kama hivi nazungumza, ambapo umma wa Kiislamu ni umma wa taalim, kitu ambacho nilikivunja ambacho ni muhimu na msikiti na Waislamu wote watakikana wakianzishe ni mfumo wa R&D, Research and Development, al-buhuth wa tanmiya. Kila anayetusomesha mwisho anazungumzia kuhusu research and development. Nauliza swali hapa msikitini, tushawahi kufanya research, utafiti ya kuangalia watoto waliomaliza form 4 ni wangapi na wapata ngapi? Jambo dogo tu hilo. Sheikh, ishafanyika jambo hilo? Kitu gani cha zuia? Tushawahi kujua watoto wangapi waliomaliza university? Kila wakati nawaambia maneno haya. Hatuna data. Tunazo data za wajane? Hatuna. Tunazo data za watu walemavu? Hatuna. Tukitaka tumfuatishe mwalimu pale, ndio atatuambia tuna walemavu wangapi na nini, na yeye hiyo sababu peke yake hasaidii. Wale washawahi kuwa connected na msikiti, wale wasome Qur'an, tushawahi kufanya hivyo? Hatujafanya. Tunajua tuna idadi ya mabubu wangapi Ukunda, tuna idadi hiyo. Mshashakuwa ni bubu, yule shamwacha hivi. Wallahi mas'ul. Hiyo ni kazi ya msikiti. Ndio nimesema muone kamati. Hiyo kamati ishatokea. Muniambie umefanya nini? Vijana wangapi wamemaliza form 4? Si kwa ubaya, si kwa vita. Hii ndio itakuwa silaha itatutoa katika minyororo iliyopo. Watu wa kaunti hawawezi kuambia mambo haya, lakini Uislamu ndio watufundisha mambo haya. Kwa hiyo al-istimraria bitaallum, watu waendelee kusoma. Wazee rudini msome. Hawezi kuja mkasoma msikitini kwa kuona haya, ingieni kwenye mawebsite yamejazana. Somo lolote ukitaka kusoma usome. Sijui tuelewana. Kwa hiyo al-aqlu kal-adala, akili ni kama nini? Ni kama hizi muscles. Muscles tunasema muundi, ni muundi wala ni nini? Na muscle kwa Kiswahili misuli. Hii akili ni kama misuli. Ma lam yutamarran bil ilmi wal fikr, hii akili kama haitojengwa kwa ilmu na kufikiria, dhaifu, inakuwa dhaifu. Na mara nyingine tunaona sisi, mbona huyu ana akili kijinga sana, kwa sababu hasomi, hajishughulishi. Msomi pia asipojishughulisha kuisomesha ile ilmu, yuwabaliti, yuwa mtu mjinga.
Tuelewana? Ndio mara kwa mara sisi tunaogopa kusahau, ndio twaje hapa tuzungumze haya maneno wasitutoke, lakini ni ilmu. Kwa hivyo nikimalizia, iqra, soma wewe Muislamu, Muislamu yoyote aliyepo popote alipo, iqra. Umma wetu umekuwa ni umma ummi, na ummi ni takhsis ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi ni umma wa qiraata. Kwa hivyo iqra, istami, soma, sikiliza, taamul, fikiria na zingatia, wabtakir daima, na kila wakati kuwa na innovative, think, create, buni, sijui tuelewana, kuwa mbunifu katika kazi yako, ile kazi ya uvuvi ina ubunifu. Unajua kule India wako na census. Zungumza na watu wa kaunti, wananunua maboti ambayo yana census. Yale maboti ukiwapeleka yakwambia samaki wako hapa, wao waenda wawateka. Na ndio maana tunajua watu wanakuja kuchukua samaki wanatoka nchi nyingine huko. Sisi tuko hapa tuwajue samaki hapa, tunajua hilo na hatujui. Sasa sisi toa wa boom management wanapewa viboti vidogo vidogo na washapotea, wameangamia. Kwa hiyo kusipo boti ambayo ina monitor, ina census, uko hapa hiyo wakwambia samaki tumeona wako Kibondo, ukifika uchukua nyavu wawateka samaki wako kama ni tani moja, tani mbili, sisi familia zigeuka. Ndugu zangu Waislamu, tufikirieni, tusiwe na ushabiki katika uongozi, tusiwe na ushabiki katika mambo mengi. Tuchagueni watu ambao wana manufaa kwetu sisi, tuangalie kuna manufaa gani tunapata kama jamii yetu. Wala sitaki kuingilia mambo ukasema yule bwana anaingilia siasa. La, huu ndio mfumo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituletea katika ulimwengu huu, akasema waqul a'malu fasayara Allahu a'malakum, fanyeni, tendeni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataona mambo mnayoyafanya. Kwa hiyo watakaosema waseme, lakini tutasema haq wal haq an yuqal, na maneno ya haki lazima yaelezewe. Umma lazima uhamasishe wafahamu. Kwa hivyo iqra wastami, soma kisha sikiliza, taamul wabtakir daima, zingatia kisha uwe mbunifu. Muislamu almu'min alqawi, mu'min ambaye ni qawi, mwenye nguvu, qawi fi alilm, qawi fi aljism, qawi fi taallum, fi tanmiya, mwenye nguvu kwa akili, kwa mali. Uislamu unatufundisha tuwe na mali ili tuweze kusimamia mambo mengi. Hautufundishi ulimwenguni, ndio hivyo tumwachia, hakuna kuachia. Kama ni thawat rasilimali tuitetee. Watu watoke msikitini waseme no, haki hii mali ni yetu, watu hapo wafaidike. Hii ndio haki yatakana iseme, na hii ndio haki ya rasilimali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhi khalaqakum wa ma fil ardi jami'a, yeye ndiye alikuumbia wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na walio kwenye ardhi jamia, yote na vile vilivyomo ndani ya ardhi. Wala chochote kilicho kwenye ardhi ni chetu. Inna al-ardha yarithuha wa man yasha. Inna al-ardha lillah, ardhi ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarithuha man yasha min al-ibadi. Inatakikana warithi wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwataka katika waja wake. Je, tumerithi ardhi ama tumefanya kuwa maskini? Hayo majawabu tuyazingatie, tuendeni nayo kiilmu, si kwa hamasa, kiilmu. Na wajadilhum billati hiya ahsan, na tujadiliane na wao billati hiya aqwa aswa, ni vitu ambavyo vinatakikana tujadiliane na hao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituumbia hivi yani, lakini yawma min al-ayyam sayarithu Allahu wa man 'alayha, na vilivyomo ndani ya ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikiza mema na kuyafuata. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwaja wa ma tahmilu min untha wa la tada'u illa bi'ilmihi Wama yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umrihi illa fi kitab inna dhalika 'ala Allahi yasir.